أول ما نستفتح المقال بذكر الحمد ربنا تعالى، والحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام محمد خاتم رسل ربي وآله وصحبه جميعا، أما بعد. أحييكم بالتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia ZVP online, awali ya yote ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee nabiyil umma, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu ya leo tutaendelea kutoa taarifu ya neno uchawi fi urfi shar'i, katika utambuzi wa sheria. Na leo tunakutana na mwanawachuoni Ibn Qudamah al-Maqdisi, na yeye ameogelea na ametabahar akielezea maana ya neno uchawi katika utambuzi wa sheria. Anasema uchawi maana yake huwa uqadun wa ruqan wa kalamun yatakallamu bihi au yaktubuhu. Uchawi ni mafundo, vile vile unaweza ukasema kuwa ni ruqya, tena ruqya zenyewe ghairu sharia, si za kisheria, ni ruqya za kishirikina. Lakini uchawi ni maneno yatakallamu bihi au yaktubuhu, ni maneno ambayo anayazungumza mchawi au kuyaandika, au yaamalu shay'an, au anafanya kitu, yuathiru fi badani almashhur, kinacholeta athari mbaya katika mwili wa anayetakiwa kurogwa, au kalbihi, au kuleta athari mbaya katika moyo wake, au aklihi, au katika akili yake, min ghairi mubasharatin lahu, pasina kudhihirisha. Na ndio maana tumeona kwamba kule uchawi ni kitu kilichojificha na ni kitu kilichonyororo, ni kitu chembamba sana. Kwa hiyo min ghairi mubasharatin lahu, pasina kujidhihirisha yule mchawi kwamba yeye ndio kafanya jambo lile. Na tunaposema kwamba uchawi uqadun wa ruqa, ni mafundo na ni ruqya na ni maneno maalum. Bimaana mchawi anaweza akatengeneza hirizi ambayo imechanganywa na atharul matlub, athari za yule anayetakiwa kurogwa. Tunaposema athari za yule anayetakiwa kurogwa, yawezekana ikawa ni nywele zake au kucha zake au mate yake au mchanga wa nyayo zake au qit'ata min athawbi, kipande cha nguo yake. Vikishachukuliwa vitu hivi huchanganywa na dawa za kichawi na hutengenezwa hirizi maalum. Sasa ile hirizi inaweza ikawa ina fundo moja au mafundo mawili au matatu, hata mafundo 12, kama ilivyofanyika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporogwa na yule Yahudi anayefahamika kwa jina Labid ibn al-Asami. Hirizi ile ilifungwa mafundo 11 na ilikuwa imechanganywa na nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi nywele hufahamika kitaalamu kama atharul matlub, ndizo athari ambazo hutumika kwa yule anayetakiwa kurogwa. Kwa hiyo tunaposema uchawi ni mafundo, ndio mfano huu, na huu ndio uchawi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'ani tujilinde nao, aliposema wa min sharri nafathati fil uqadi, jilindeni kutokana na shari za wale wenye kupuliza katika mafundo. Ndio uchawi uliofanywa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanawachuoni Ibn Qudamah al-Maqdisi anatoa taarifu ya neno uchawi fi urfi shar'i, katika utambuzi wa kisheria. Anasema huwa uqadun wa ruqan, ni mafundo na ni ruqya ghairu shar'iyya, ruqya isiyokuwa ya kisheria, ruqya ya kishirikina. Wa kalamun yatakallamu bihi au yaktubuhu, na ni maneno anayoyaandika, anayoyazungumza mchawi au kuyaandika.
Au yaamalu shay'an, au anafanya kitu fulani, yuathiru fi badani almashhur, kinachokwenda kuleta athari mbaya katika mwili wa mtu aliyerogwa. Yawezekana ikaletwa athari ya maradhi au athari ya nuksi au athari ya vifungo, au kalbihi, au kuleta athari mbaya katika moyo wake. Ni mume na mke walikuwa wanapendana wakachukiana, nyoyo zikabadilikiana. Au aklihi, au kuleta athari mbaya katika akili. Yani ni mtu alikuwa na akili timamu, ghafla anakuwa mwenda wazimu, na hii ndio inaitwa sihrul jununi, uchawi wa uenda wazimu. Lakini yanafanyika haya min ghairi mubasharatin lahu, mchawi haendi moja kwa moja dhahiri. Na jambo hili tunaambiwa lahu haqiqatun, lina ukweli. Faminhu, miongoni mwa uchawi, ma yaktulu, upo uchawi ambao ukifanywa inakuwa ni sababu ya mtu kufa. Upo uchawi unaoua, na wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya uchawi. Tunaambiwa wama yumridhu, na upo uchawi ambao ukifanywa inakuwa ni sababu ya mtu kupata maradhi. Upo uchawi unaouguza, na hii ndio inaitwa sihrul maradhi, ni uchawi unaozalisha maradhi katika mwili wa yule anayetakiwa kurogwa. Wama yaakhudhu ar-rajula an imraatihi, na upo uchawi ambao ukifanywa unamshika mtu, unamkamata mtu kunako mke wake, fayamna'uhu wata'aha, unamzuia ule uchawi kumwendea, kumuingilia mwanamke. Kuna baadhi ya watu wanaferi katika tendo la ndoa, si kwa sababu wametumia mali ghafi za kibiolojia zikaenda kudhoofisha nguvu za kiume. Hapana, kuna wengine wamefungwa, kuna wengine wana mafundo ya kichawi, inakuwa ni sababu ya kuwazuilia kuwa na uwezo wa kuwaingilia wake zao. Wa minhu ma yufarriqu baina al-ithnain, na miongoni mwa uchawi upo ule uchawi ambao ukifanywa inakuwa ni sababu ya mke na mume kutengana, unatenganisha baina ya mtu na mke wake. Na huu ni uchawi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameusema ndani ya Qur'ani aliposema, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakawa wanajifundisha kutoka kwa hao malaika wawili, kama wasemavyo watu wengine, lile jambo ambalo linaweza kumtenganisha mke na mume. Wengine wanasema si malaika, hayo ni bahari pana, tutakuja kuizungumzia hapo baadaye. Kwa hiyo hii ni sihru tafriqi, ni uchawi ambao ukifanywa inakuwa ni sababu ya kumtenganisha mume pamoja na mke, lakini ni uchawi. Wama yubaghidhu ahadahuma ila al-akhar, na upo ule uchawi ambao ukifanywa inakuwa ni sababu ya mmoja wao kumchukia mwenzie. Watu walikuwa wanapendana, lakini unafanyika uchawi wanachukiana ghafla. Au yuhabibu baina ithnaini, au upo uchawi ambao ukifanywa inakuwa ni sababu ya kutengeneza mapenzi baina ya watu wawili. Na haya ni yale mapenzi yasiokuwa ya kawaida. Kama ni mke kamroga mume, basi mume anakuwa na mapenzi ya kupita kiasi, yuko tayari, yuko radhi kumfukuza mamaye au baba yake kwa sababu anampenda mke wake. Huu ni uchawi, ndo tunaambiwa yuhabibu baina ithnaini, unaoleta mapenzi baina ya watu wawili. Lakini tukiendelea kuwapitia pitia wanawachuoni namna walivyoelezea uchawi, tunakutana na huyu mwanawachuoni Ibnul Qayyim, huyu Al-Jawziyya rahimahullah, min ulamai ahli sunnati wal jamaa, ni miongoni mwa wanawachuoni wa kisunna huyu. Naye pia anatoa taarifu, kielelezo cha neno uchawi. Anasema huwa murakabun min taathirati al-arwahi al-khabitha, uchawi ni kitu ambacho kimepandanishwa na athari zinazosababishwa na roho chafu. Lakini akasema wa infiali alquwa tabi'iyya anha, na kutendeka nguvu za kiasili. Ndio maana ya uchawi, ni nafsi chafu. Mchawi anapotaka kufanya jambo lazima atengeneze ile nafsi chafu, ndipo anapoweza kufaulu. Kwa hiyo ndio maana Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akasema huwa murakabun min ta'thirati al-arwahi al-khabitha, nao uchawi ni kitu kilichopandanishwa na athari zinazosababishwa na roho chafu na kufanyika kwa nguvu za kiasili. Hivyo ndivyo ambavyo anavyosema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Lakini taarifu ambayo ni ya mwisho na ndio taarifu yenye nguvu, tunaambiwa huwa ittifaqu baina sahirin wa shaitani. Uchawi ni maafikiano yaliyofanyika baina ya mchawi na shaitani. Wameafikiana ala an yaquma sahiru, asimame mchawi, bifi'li baadhi almuharramati, kufanya baadhi ya mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au shirkiyati, au kufanya mambo ya kishirikina.
Fi muqabili musaadati shaitani lahu fima yatlubu minhu, ili aweze kupokea msaada wa shaitani katika kile anachokitafuta kutoka kwa shaitani, bila kufanya mambo yaliyoharamishwa, bila kufanya mambo ya kishirikina. Shaitani hawezi kumsaidia mchawi ili kufanikisha katika uchawi wake. Kwa hiyo uchawi ni kitu kibaya sana. Ni lazima kwa kila mmoja ambaye ni muathirika wa janga hili, amezunguka hospitali, katumia kila aina za dawa zile za kibaiolojia, lakini kukawa hakuna mafanikio ya aina yoyote, basi ifahamike huenda ikawa ni miguso ya kichawi. Almuhimu ni kuwaendea mashehe waliobobea katika masala ya tiba, wanaoijua vizuri miti na siri za Qur'ani na adhkari pamoja na auradi, ili waweze kukurogoroa kutoka katika janga hili kubwa. Endelea kutufuatilia katika chaneli yetu, kuna mazuri yanakuijia. Wabillahi tawfiq, Allahu almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.